اليوم عنوانها يقول: قصة الذبيح إسماعيل ابن إبراهيم عليه وعلى أبيه وعلى جميع أنبياء الله أفضل الصلاة والسلام. إما موضوع leo anwani yake ina kisa cha kuchinjwa kwa nabii wa Mwenyezi Mungu Ismail mtoto wa Ibrahim, juu yake yeye na juu ya baba yake na juu ya Mtume Muhammad na juu ya manabii wote, salamu na amani ziwe juu yao. Ndugu Waislamu, ولكي نفهم هذه القصة فهما صحيحا دقيقا، اسمحوا لي أن أطير بحضراتكم من هنا إلى فلسطين، na ili mupate kunielewa vizuri, naomba niwasafirishe, niwatoe hapa tulipo katika Masjidul Ihsan Veterinary, tupande ndege inayoitwa Ar-Rahman Air, tutoke hapa twende Palestine katika Baitul Maqdis, msikiti wa tatu kwa utukufu, tupate kujua kadhia ya Ismail alayhi salam. Nadhani tumeshakuwa tayari na hivi sasa tupo safarini. Ndugu Waislamu, i'lam ayuha almuslim anna Ismaila huwa awwalu auladi Ibrahima alayhima salam. Kwanza kabisa naomba muelewe ya kwamba Ismail ni mtoto wa kwanza kuzaliwa katika watoto wa Nabii Ibrahim alayhi salam. Pia tuelewe ya kwamba jumla ya wake aliyewaoa Nabii Ibrahim walikuwa wanne, na jumla ya watoto wa Nabii Ibrahim walikuwa 13. Katika hao waliyeteuliwa kuwa manabii ni wawili, Ismail ambaye ni wa kwanza na Ishaqa ambaye ni wa pili kuzaliwa. Ndugu Waislamu, vile vile naomba niwaambie ya kwamba Nabiyullahi Ibrahim pamoja na wake wanne aliyewaoa na watoto 13 aliyewazaa, alichelewa kupata watoto hawa. Ni mtihani kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtihani huo kama umekukuta na wewe, usiwe na wasiwasi na usikate tamaa na rehma za Mwenyezi Mungu. Na Ibrahim si mtume wa kwanza aliyepewa mtihani huo wa kuchelewa kupata watoto, bali Zakaria alipata mtihani huo katika suratu Ali Imran sura ya 3. Alielekea kwa Mwenyezi Mungu na akasema, Rabbi habli min ladunka dhurriyatan tayyibatan innaka samiu dua, ewe Mola, naomba unipe kizazi chema kutoka kwako wewe, kwani hakika yako ni mwenye kusikia maombi ya waja. Katika suratul Anbiya Zakaria anaelekea kwa Mungu anasema, Rabbi la tadharni fardan wa anta khairul warithin, ewe Mola usiniache mpweke namna hii, naomba nijalie mtoto atakayerithi huu utume ulionipa. Na si mbaya kama utamwomba Mungu kupitia katika dua za manabii hawa wawili Zakaria na Ibrahim, ikiwa una mtihani wa kuchelewa kupata watoto. Ndugu Waislamu, Ibrahim alipata mtoto akiwa na umri wa miaka 86, kibabu kizee, 90 bado miaka 5.
Na aliomba mtoto na akaweka nidhri kwamba Mungu akinijalia mtoto nikapata furaha, kumbe na mimi nina kizazi, naweka nidhri mtoto yule nitamchinja kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Ibrahim alipoomba mtoto aliomba mtoto mwema. Zakaria alipoomba mtoto aliomba mtoto mwema. Na wewe unapoomba mtoto muombe mtoto mwema, si mtoto tu mtoto. Unaweza kupata mtoto ukatamani laiti usingelimzaa. Nini anasema Ibrahim? Rabbi habli minas salihin, ewe Mola nipatie mtoto atakayekuwa mwema. Mke wake wa kwanza Bibi Sara, baadhi ya wanawazuoni wanasema alikuwa ni mkubwa kuliko mume mwenyewe. Kumbuka mume ana umri wa miaka 86 ndiye anapata mtoto. Huyu mama na yeye kama mkubwa alipata mtoto akiwa na umri gani? Takriban akiwa na umri wa miaka 90, kibibi kizee. Lakini Mungu alichenji kizazi na akamjalia kupata hedhi kama alivyokuwa msichana na akapata mtoto. Ndugu Waislamu, alimkabili mume wake Ibrahim na akamwambia, inna rabba qad haramani min alwaladi fadkhul ala amati Hajar la'alla rabba an yarzuqani minha walada. Ewe Ibrahim, mimi naona Mungu ameshaniharamishia kupata mtoto na kupa ruhusa huyu mjakazi wetu huyu Bibi Hajar, naomba umwingilie au umuoe kwa lugha nyingine, huenda Mungu akanipatia mimi mtoto kupitia kwa huyu mjakazi wangu Bibi Hajar. Ibrahim akakubali ushauri wa mke wake Sara, akamuoa Hajar. Angalia muujiza wa Mwenyezi Mungu. Hajar anaolewa tit for tat, hapo kwa hapo, fahamalat lahu, alishika mimba. Sara kama mwanamke kama wanawake wengine wenye kasoro na udhaifu wa kike, fagharat Saratu min Hajar, akaingiwa na wivu na akaanza kumchukia Hajar. Na baadhi ya wanawazuoni wanasema Hajar baada ya kuolewa na Ibrahim na akapata ujauzito, alikuwa anamdharau bosi wake Sara. Kama kidogo binadamu ulimpata, sasa si mjakazi tena, mke mwenzie, alafu nimekuzidi mwenzako, sasa nina ujauzito, nitapendwa kuliko wewe. Sara alikuwa anamshtakia Ibrahim mara kwa mara kuhusiana na Hajar. Ibrahim anashangaa kwamba yeye ndio aliyomshauri amuoe, na sasa yeye anamlalamikia na kumchukia. Akamwambia, if'ali biha ma shi'ti, mfanye unavyotaka. Hajar aliposikia habari hiyo akakimbia katika nyumba ile, akajua huyu sasa anaweza kuniua na mimi mjamzito. Akaenda mbali, akajificha karibu na kisima, akatokewa na malaika anamtoa hofu na huzna na wasiwasi, anamwambia rudi ulikotoka, hautopata matatizo, kwani hakika yako umebeba ujauzito wa kijana mtoto aitwaye Ismail, atakayekuwa nabii na atakayepata kizazi watakaokuwa manabii. Akarudi Hajar. Aliporudi katika nyumba ya Ibrahim hakuchukua muda mrefu, fawaladat fawadhaat, akapata mtoto wa kiume anaitwa Ismail. Fashtadda ghiratu Sara, wivu wa Sara ukazidi mno, akawa ana tena Hajar katika nyumba yangu. Ibrahim hakufanya hivyo mpaka alipopata amri kutoka kwa Mwenyezi Mungu amchukue Hajar na mtoto wake mchanga Ismail kutoka pale walipo Baitul Maqdis Palestine, awapeleke katika pori ya Makka. Safari inaanza, tuwasindikize twende nao mpaka Makka, tukaangalie nini wanafanya huko. Walipofika Makka, Wanawazuoni wote wanakubaliana masafa kutoka Palestine kwenda Maka, zama hizo angepanda mnyama, pengine mtoto mchanga angelikufa njiani. Lakini Mungu alikuwa anawaletea chombo maalum nabii wake mtukufu Ibrahim anayeitwa Al-Buraq, ambaye kufumba na kufumbua kwa macho anafika anakotaka. Alipofika nao pale, akateua pale ambapo ilipo hivi sasa Al-Kaaba na akawabwaga. Bibi Hajar alidhania wanakuja kuenjoy au kutembea, lakini akashangaa Ibrahim anawabwaga na anaondoka. Akashtuka, akamkimbiza. Fajamaat thiyabihi min warai, alimkunja nguo zake kwa nyuma, huku analalamika anasema, ya Ibrahim atatrukuna fi hadha almakan, ewe Ibrahim, unathubutu kutuacha sehemu hii mbaya? Ya Ibrahim atatrukuna fi wadin ghairi dhi zar'in laysa fihi insun wala shay, unatuacha katika pori ambayo haina mimea, haina mazao, haina matunda, hamna chakula, hakuna wanadamu, sisi peke yetu, unatuacha hapa na huyu mtoto mchanga. Ibrahim anaendelea kutembea, wala yaltafit ilaiha wala yujibuha, hamgaukii wala hamjibu. Bibi Hajar akashtuka akasema, hii si kawaida ya Ibrahim, kwa kuwa yeye ni nabii na atakuwa bila shaka mwadilifu, haya anayoyafanya pengine ameamrishwa na Mwenyezi Mungu. Alichomuuliza baada ya kuchoka kumuuliza swali la mwisho, anamwambia Allahu amaraka bihadha, hivi haya uliyoyafanya kunileta mimi na mwanangu sehemu mbaya kama hii, hatuna chakula zaidi ya tende chache, hatuna vinywaji zaidi ya maji machache, amri ya Mungu hii? Mungu ndiye amekuamrisha ufanye hivyo? Ibrahim alipoulizwa swali hili ndipo akaitika akasema, naam, ndiyo, ni amri ya Mungu. Tazama mwanamke huyu almu'mina as-sabira, muumini wa kike mwenye subira, mwenye imani ya hali ya juu juu ya Mola wake. Pengine mimi na wewe hatumfikii kwa imani hata kidogo. Aliposikia Mungu ndo katoa amri Hajar na mtoto wake Ismail waachwe pale, akasema idhan la yudayi'una, ikiwa ni hivyo ni amri ya Mungu akakuamrisha unilete hapa mimi ni mwanangu na utuache, basi ruhusa wewe, endelea na safari yako, hatuna haja tena na wewe. Tunaamini kabisa atatuchunga, atatulinda, hatutopata taabu madama yeye bingwa wa mabingwa ndiye aliyekuamrisha utuache hapa. Wa idha alinayatu lahadhatka uyunuha nam falmakhawafu kulluhunna amanu. Msemaji wa Kiislamu anasema jicho la Mungu likiamua kukulinda, basi popote pale wewe lala, katikati ya simba au fisi au wanyama wabaya au katikati ya adui, popote pale kwako patakuwa amani, madama jicho moja ambalo halisinzii la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala likaamua kukulinda wewe. Ndugu Waislamu, Ibrahim anaondoka. Alipokuwa mbali kidogo na wao, akaelekea nyumba ya kale Al-Kaaba, akaomba dua, akasema rabbana inni askantu min dhurriyyati biwadin ghairi dhi zar'in inda baitika almuharram, ewe Mola wangu, nimeacha watoto wangu, familia yangu nimeiacha pahala ambapo hakuna mimea wala hakuna matunda, hakuna chakula, pahala pori, hakuna hata mtu mmoja, karibu na nyumba yako takatifu. Ewe Mola, liyuqimu salata faj'al afidatan minan nasi tahwi ilayhim, na kuomba waletee watu wa kuishi pamoja nao, wapate watu wa kuwaliwaza. Warzuqhum min athamarati la'allahum yashkurun, na waruzuku kutokana na matunda ya aina mbalimbali ili wapate kukushukuru. Ibrahim anarudi. Ndugu Waislam, fantaha minhum at-tamru wal ma, Tende inakwisha, maji yanakwisha. Faatashat lummu, mama anasikia kiu. Wa atasha tiflu radhiu, mtoto mchanga ambaye bado ananyonya anasikia kiu. Fabadaa yabki, alianza kulia kwa sababu ya kiu. Mama akachanganyikiwa, hajui wapi aende, mtoto wake anaweza akafa kwa kiu. Alichofanya, fabadaat tasadu ala jabali Safa, alielekea katika mlima wa Safa, amepanda kuangalia kulia, kushoto, mbele, nyuma, huenda akakuta msaada. Hakuna msaada, hakuna mtu, hakuna maji. Akarudi tena pale amwangalie mtoto wake amekata roho au bado yuko hai. Alipomwona bado anapumua, fabadaat tasadu ala jabali Marwa, akaenda kupanda katika mlima wa Marwa. Amekosa msaada, akafanya jambo hilo kwa kuchanganyikiwa mara saba, na ikawekwa na sharia ya Kiislamu as-sa'yu baina safa wal marwa mara saba. Kwa mtu yoyote atakaye kwenda hija, miongoni mwa nguzo za hija lazima mahujaji wakimbie baina ya mlima wa Safa na Marwa mara saba, kama alivyokimbia Hajar mke wa Nabii Ibrahim, mama wa Nabii Ismail alayhim assalam. Ndugu Islam, alipokata tamaa sasa anarudi kwa mtoto wake. Fasamiat sautan, alisikia sauti, akahisi mnyama kashamvamia mtoto wake mchanga, lakini hatimaye anamkuta malaika amekaa chini ya miguu ya mtoto, yabhathu al-ardha almaa, anachimba maji kwa kutumia mabawa yake. Jibril alayhi salam ndio chanzo cha maji ya Zamzam yanatokea hapo, yakaanza kutoka na kuendelea kutoka. Mama yake Ismail akawa na hofu maji yale yasije tena yakawa madhara kwake na kwa mtoto wake, akawa anayakusanya kwa kuyatengenezea udongo wa maji, anasema zam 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 zam, yanatosha, yanatosha, haya haya yatatutosha mimi na mwanangu, yakiendelea kuwa kama mto tutakufa mimi na mwanangu. Hadithi sahihi ya Mtume Muhammad inasema, rahimallahu umma Ismaila law tarakat zamzama lakanat zamzamu ainan ma'ina. Mungu amrehemu mama yake Nabii Ismail, lau angeliacha maji ya Zamzam yakaendelea kutoka, asingelisema yanatosha yanatosha, basi leo hii katika maziwa makubwa duniani maji ya Zamzam yangekuwa yanaongoza. Ndugu Waislamu, akapata maji, na ndio uhai wa mwanadamu. Katika Suratul Anbiya Mwenyezi Mungu anasema waja'alna minal ma'i kulla shay'in hayy, tumejalia kila kitu kuwa hai kwa sababu ya maji. Kabila kutoka Yemen Aljurhum wametuma watu wawili kwenda kutafuta maji popote maji yalipo. Walikuwa wanahama zamani kwa kutafuta maji ya kuwapi. Watu walikuwa hawaangalii kwamba sehemu fulani ni sehemu ya wanene na mimi ni mnene mwenzao, natakiwa nikaishi pale. Sehemu fulani sehemu ya wembamba. Hakuna habari hizo. Watu wanafata maji na shida za maji. Ghafla wakaona ndege wamejikusanya sehemu, wakajua ni dalili ya maji. Kufika pale wanakuta maji ya ajabu ya aina yake, na cha ajabu kuna mama mzazi na mtoto wake mchanga. Wakaomba idhni waje kuishi naye pale. Mamake Ismail akakubali. Kabila kutoka Yemen, kabila ya Kiarabu inakuja kuishi pale. Kila mmoja anafyeka upande wake, sehemu ya pori anakata, anajenga banda lake, mwingine anajenga banda lake. Tayari kidogo kidogo mji unabadilika na unaanza kuwa mji. Ndugu Waislamu, Ibrahim alayhi salam alisahau kwamba alimwahidi Mwenyezi Mungu akimpatia mtoto atamchinja kwa ajili yake. Mtoto alipofika umri wa miaka 12 au 13, Ibrahim analetewa ndoto usingizini, ndoto ambayo ni ya mfululizo. Anaambiwa umesahau ahadi uliyoahidi. Anaamrishwa kupitia katika ndoto amchinje mtoto wake Ismail alayhi salam. Nabii Ibrahim alipombwaga mtoto wake Ismail pale na mama yake Hajar, hakurudi pale mpaka Ismail alipofika umri wa miaka 12 au umri wa miaka 13 kwa ajili ya kwenda kutekeleza amri ya Mungu ya kwenda kumchinja mtoto wake. Ndugu Waislamu, hivi sasa Ibrahim anafunga safari kwenda kuangalia maendeleo ya mtoto wake.
Tayari bila shaka ana uwezo wa kukata kuni na kumsaidia mama yake, kwani ana umri wa miaka 12 au 13, kwa ajili ya kumwambia ameamrishwa na Mungu amchinje ili apate kujua imani ya mtoto wake, kipi kilichotokea. Aqulu ma tasma'un wastaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa mara ya pili. Ndugu Waislamu, hivi sasa tumsindikize tena Ibrahim kwa mara ya pili anapokwenda tena katika mji mtukufu wa Makka kwenda kumtazama mtoto wake Ismail akiwa na umri wa miaka 12 au 13, katika kumfikishia wahyi iliyomshukia apate kujua msimamo wa mtoto wake. Ibrahim alipofika tena Makka kwa mara ya pili, alimwita mtoto wake, alimwambia ya bunayya inni ara fil manami anni azbahuk fanzur madha tara. Falamma balagha ma'ahu sa'ya, Ismail alipofika umri ambao anaweza kujitegemea, baba alimkabili na kumwambia ya bunayya. Hakumwambia ya waladi, hakumwambia ya ibni, bali kasema ya bunayya. Mwisho wa neno limekuja ye yenye shadda, ya bunayya, inaonyesha kwamba mtoto bado alikuwa ni mdogo, hajabaligh. Inaonyesha namna gani anavyomhurumia mtoto wake. Inni ara, hakika yangu mimi, ara, ninaona, ai raaitu wa ara wa maziltu saara, ewe mwanangu, nimeota na naendelea kuota na nitaendelea kuota katika usingizi kana kwamba nakuchinja. Huenda mmoja wetu akashangaa akasema, Ibrahim anachukulia ndoto afu anakwenda kumchinja mtoto wake. Lakini nataka nikwambie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema ru'ya al-anbiya'i wahyun, ndoto ya manabii ni wahyi. Nabii yeyote, shetani, iblisi wala watoto wake hawawezi wakamfuata kwenye usingizi wakamletea mchezo mchafu kabisa. Anamwambia mwanangu, nimeota, naendelea kuota, nitaendelea kuota na kama nakuchinja. Hakumwambia nimeamrishwa nikuchinje. Lakini Ismail kwa sababu Mungu anamwandaa toka akiwa mtoto awe nabii wake, ameshaelewa kinachoendelea. Ana umri wa miaka 12 au 13, ana akili kuliko hata mwenye umri wa miaka 40. Fanzur madha tara, mwanangu, tafakari, nifanyie kazi jambo hili, alafu nipe jibu, wewe unaonaje? Mtoto wa sasa hivi angelifunga safari, angelikimbia pale pale na angeenda kwa shangazi au mjomba kwenda kusema, jamani, baba kachanganyikiwa, ananiambia mimi eti anataka kunichinja. Na afadhali amwite baba, angelimwita dingi kama wanavyosema vijana wa zama hizi. Ndugu Waislamu, Ismail anasema ya abati. Tazama vizuri, hakusema ya abi, kasema ya abati, kaweka te, maana yake ewe baba yangu. Lakini ina maana kwamba yuazimuhu wa yahtarimuhu, anamuheshimu baba yake na kumtukuza. Ewe baba, if'al ma tu'mar, haraka kabisa fanya ulichoamrishwa na Mwenyezi Mungu. Mimi sina nafasi ya kutafakari na kudiskasi amri ya Mungu. Madama ni amri ya Mungu nichinjwe, niko tayari unichinje. Satajiduni insha Allahu minas sabirin, na mimi utanikuta Mungu akipenda mwenye subira, nitakuvumilia, niko tayari kuchinjwa. Mungu anaelezea, anasema falamma aslama watallahu liljabini wanadainahu an ya Ibrahim qad saddaqta ar-ru'ya inna kadhalika najzi almuhsinin. Pindi waliposilimu amri, Ibrahim amekuwa tayari kumtoa mtoto wake fidia kwa ajili ya Mungu. Ismail amekuwa tayari kutolewa kwa ajili ya Mungu. Wakaongozana. Kumbuka ya kwamba mama mtu anajua, hakufichwa.
Na alimwogesha, yani alimwandaa vizuri, alimwandalia mazingira vizuri, alimkabidhi manukato, kanzu nzuri, mtoto amevaa, mtoto amependeza, anaongozana na baba yake. Baba ameshika mkono kulia kisu kikali, mkono kushoto kamba kwa ajili ya kumdhibiti mtoto wake. Mtoto kashaagana na mama, kashamkumbatia, sasa wanaongozana. Baadhi ya wanawazuoni wanasema alimpeleka pale ambapo Al-Kaaba ilipo hivi sasa. Baadhi ya wanawazuoni wengine wanasema alimpeleka pale Mina ambapo hivi sasa mahujaji ndio wanachinja na kurusha mawe. Ndugu Waislamu, Iblis alaihi min Allahi ma yastahiqu, laana za Mungu zimfikie bwana mkubwa Ibilisi. Alimfata mke wake Nabii Ibrahim na akamwambia, Ibrahim anaenda wapi na mtoto? Bibi Hajar akamwambia anakwenda kufanya shughuli zake, ni mtoto wa kiume lazima azoee kazi. Akamwambia hapana, anakuficha, anakwenda kumchinja. Bibi Hajar kwa sababu ni mwanamke mwenye imani na akili akamwambia, na kwa nini amchinje? Ibilisi anajibu anasema, eti anasema kaamrishwa na Mungu kwa ndoto za shetani. Hajar anasema ikiwa Ibrahim anasema kaamrishwa na Mungu kumchinja mtoto, hakuna jambo zuri kama kutimiza amri ya Mungu, wacha amchinje. Ibilisi akafedheheka, akaumbuka, akarudi, hakukata tamaa. Akamfuata Ismail akamwambia, wapi baba yako anakupeleka? Anasema nakwenda kumsaidia kazi zake. Hakumwambia anakwenda kumchinja, anasema baba yako anakwenda kukuchinja, amekudanganya. Ismail anamuuliza, na kwa nini baba anichinje? Ibilisi anajibu, baba yako ameletewa ndoto na shetani, anadai ni amri ya Mungu. Ismail anamwambia, ikiwa kaamrishwa na Mwenyezi Mungu ni jambo zuri sana, nipo tayari kuchinjwa kwa ajili ya Mungu. Akafadhihika, akaumbuka, akashushuka. Sasa anakwenda tena kwa nani? Ibrahim. Wapi unaenda na mtoto? Ibrahim anamwambia hayakuhusu, ni wa kwangu mtoto, naenda naye kwa ajili ya kazi zangu. Anamwambia hapana, mimi nakupa nasaha wewe, shetani amekujia katika usingizi, anakwambia mchinje mtoto. Kumbuka ya kwamba umempata huyu ukiwa mzee na ni mtoto wa kwanza, na sidhani kama utapata mtoto wa kiume huyu ni almasi bwana. Ibrahimu chonde chonde bwana. Ibrahimu anamwambia hayakuhusu, kama ni amri ya Mungu niko tayari kumtoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Ndugu Waislamu, mtoto alipolazwa, watallahu liljabin, amemlaza kifudifudi. Ismail ndiye aliyemshauri baba yake amlaze kifudifudi, kamwambia ewe baba, nilaze kifudifudi ili unaponichinja usione uchungu kupitia katika uso wangu, ili usione machozi yanavyodondoka ukanihurumia ukashindwa kutimiza amri ya Mungu. Ewe baba, noa vizuri kisu chako. Ewe baba, nielekeze kibla wakati unanichinja. Ewe baba, sema bismillahi Allahu akbar. Ewe baba, ishi na mama vizuri, mama yangu nampenda mimi. Ewe baba.